Fitness.
Umemdondosha mapema tu, ilikuwaje?
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza nashukuru kuwashukuru Azam TV big time. Napenda kuwashukuru sana. Hata mara kwanza nadhani hata brother alipokuja kunioji alikuta nafanya mazoezi. Kwa hiyo cha kwanza mimi napenda kuamini mazoezi na watu walionizunguka, wanaonipa moyo, wanaonisupport kiujumla. Amenizidi kilo 4. Nimekubali kucheza bila kuongezewa hata fidia kwa sababu najiamini.
Kwa nini?
Nafanya mazoezi na mimi ninachoamini cha kwanza mazoezi na kumwamini Mwenyezi Mungu. Ila mimi ninachotaka kusema hii mechi ilikuwa ni ya mkanda. Ila ameharibu pale alipozidi kilo. Itakiwa nitoke na mkanda begani. Ila sasa ndio hivyo wameharibu nani yangu.
Imekuvurugia malengo?
Malengo ndio imenivurugia malengo, nadhani ningekuwa na mkanda naona ningetisha sana hata zaidi ya hapo.
Udhaifu wa mpinzani wako ulikuwa wapi? Umemdondosha mara kadhaa mpaka mwisho wa siku pambano limeishia kati.
Mpinzani alikuwa na nguvu kama nyewe mlivyokuwa mnaona na amenzidi kilo 4. Namshukuru hapa pembeni yangu bwana Blaza Mwakembe, tumesimama vizuri katika mazoezi, naamini katika mazoezi. Ndio maana Blaza Mwakembe alikuwa ananisihi kila inapoitwa leo. Asubuhi naamka nafanya mazoezi bila kumsahau blaza yangu pale. Blaza yangu nani hapo blaza? Maokola wamenisupport sana katika mazoezi. Kwa hivyo
Licha ya hayo yote, siku ya kupima kulikuwa kuna tafaruku pale. Mlikuwa mkipishana kauli mbili tatu, lakini pia watu walikuwa wakioji na kupata na mshangao kutokana na ukubwa wa jimu ya mpinzani wako tofauti na wewe. Wengine walikuwa kama wakikuunderrate.
mimi ninachotaka kusema majina ni ya kwao, kazi za kwetu. Majina yao, kazi za kwetu. Pia napenda kuwashukuru wadau wote hawa mnao vyombo vya habari, napenda kuwashukuru mabla zangu pia mnaokuja kutusupport, kutuchukua video tunaonekana, na mnapokuja kutuchukua kwenye video tunaonekana, mnakuwa na imani kubwa kwamba kumbe na mimi naweza nikaonekana. Kwa hiyo nazidisha juhudi.
Baada ya huyu nani?
Baada ya huyu siwezi kuwasema ni wengi.
Yoyote.
Nako zinamtaka bado mfalme mfalme, nadhani tuko kilo moja. Mfalme mfalme namtaka leo kesho.
Na ulishawahi kumwambia unamhitaji ama yeye ndo mara ya kwanza?
Nishaimwambia mara mbili. Mara mbili nishaimwambia anitaki.
Majibu yake yalikuwaje? Kwa nini?
Sijajua anitaki, yani kwamba ananiandafia. Mara kwanza nishampiga bondia hao pale, nimewapiga mara ya pili sasa hivi.
Na ulimpiga hapa na
Wakati unakuja huku unatoka kwenye ringi, Mfaume alisikika pale anasema sasa yuko tayari kucheza na wewe.
Mi safi. Yaani mimi hata kesho mimi nafanya mazoezi muda wote, saa yote. Mimi hapa sio bondia wa kusema eti mimi nafanya makazi yangu nahangaika. Mimi asubuhi mazoezi, mchana mazoezi, napumzika jioni mazoezi. Kwa hiyo mimi milango iko wazi, bondia yoyote yule.
Kwa tuseme kwa Tanzania wewe umeshindikana.
Siwezi nikasema nimeshindikana. Kwa ambao watafanya mazoezi, yani kwa ambao watafanya mazoezi tutacheza ngumi na itaonekana nani zaidi. Ila mimi nafanya mazoezi. Yoyote atakayetokea mimi nacheza. Yoyote yani bongwa.
Bondia amechoka sana. Unaona anavyohema.
Asante sana Joseph.
Tunashukuru sana kwa support yenu. He is ready for anyone now. Kilo 76.
Imetokea leo, ulitegemea kwa bondia wako kuweza kushinda kwa knockout?
Hili nilitegemea kwa sababu mimi siku zote nasemaga kwamba mimi huwa natengeneza technique knockout. Mimi huwa natengeneza knockout, sinaga ngumi za show. Ngumi zangu mimi nimesema siku zote mimi nafundisha American style boxing. Yaani ngumi zangu mimi huwa za kumaliza. Alafu isitoshe, yani box yangu hata hivyo kajitahidi. Kwa sababu kabla siku 4 kabla ya game alipata na malaria kali. Yaani pale unavyomwona pale kacheza, ndio maana alikuwa anacheza wiki, alikuwa na malaria kali siku 4 kabla ya game. Yaani pale alipo pale angekuwa malaria yule sija hata kama raundi moja angemaliza. Ilikuwa raundi ya kwanza ile imeshaisha. Sema shukuru Mungu kwa sababu Mungu kama kamuokoa kuumwa kwa malaria kwa bondi yangu. Lakini nasemaje? Nafasi anao, akitaka arudie tena. Tunampa nafasi. Pia alimzidi kilo 4. Kilo 4 kamzidi, kilo 4, kilo 80 kwa kilo 76. Yaani kaambia apunguze kilo kakataa. Unajua bwana, sijui sheria za michezo wanafanyaje. Mimi naomba chama cha ngumi asimamie sheria, wafundishe watu wasimamie katika uzito. Bondia nidhamu ni uzito. Hii sababu yote kumsumbua bondia wangu kwa sababu kamzidi kilo nyingi. Kama angekuwa kilo 76, mimi nadhani hata raundi mbili asingofika. Ni hivyo tu.
Tuambie sababu ya kupoteza ilikuwa wapi?
Na kwanza asante sana kwa kuona umuhimu wa kuja kuniuliza kwa nini nimepoteza. Ni mchezo, sema Hata nikiongea mengi lakini itakuwa kazi bure, nishapoteza, ndio matokeo.
Machache yanatosha kwa mashabiki wako.
Mimi nimepoteza, of course nitajipanga next time, nita revenge, lakini sina mengi ya kusema kujitetea wakati mchezo umeonekana nimepigwa. Asiyekubali matokeo sio mshindani. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka na afya nzuri, nitajipanga next time, nitaomba rematch au nitapata bondia mwingine nitafurahia, lakini all in all sijafurahia na matokeo kwa sababu nimepoteza, lakini ndo haki ya mchezo, nimepigwa. Kwa hiyo ndo mchezo, kuna kupigwa na kushinda. Kwa hiyo
Licha ya kumzidi kilo, lakini ameweza kukusimamisha katika pambano hili. Pengine labda mazoezi yalikuwa hayajatosha ama mbinu za mpinzani zilikuwa bora kuliko wewe.
Kilo sijamzidi kilo kwa sababu si tumecheza super middleweight.
Anasema ulimzidi kilo 4.
Haya ni maneno ya mchezo. Mimi bwana nimekubali nimepigwa, ni maneno. Kwa hiyo yeye alikuwa kashaanza kuhofia kabla ya pambano, lakini
Anasema ilibidi uwe mkanda imevurugika kwa sababu ulimzidi kilo 4.
yani unaambiwa alhamdulillah ala kulli hali, usiposhukuru kwa kidogo hata kubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo mimi nashukuru na matokeo niliyopata, kama yeye hatoshukuru tutaona itakuwaje, lakini mimi nimepigwa, nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka mzima salama, nitajipanga kwa mechi nyingine zinazokuja.
Timu yako na kampani yako ya Nakozi kwa namna gani bado wana deni kwako?
La, mimi nina madeni makubwa sana, lakini kwa sababu kuna vitu nishawafurahishaga, kwa hiyo kwa leo watanisamehe tu, lakini nao wameumia kuliko hata mimi yani. Watu wengi wameumia, lakini ndo mchezo, kuna kushindwa na kuna kushinda, ndo mchezo ulivyo.
Wapo walikuwa wakidai kwamba footwork yako kidogo ilikuwa ina matatizo. Hili lipoje?
Yaani unaambiwa marehemu hakosi sababu. Kwa hiyo kila mtu atasema, yani mimi kwa neno lolote kwangu litasemwa litakubalika kwa sababu nimepoteza. Kwa hiyo siwezi kupinga, atasema mwingine footwork, mwingine atasema ulinzi, mwingine atasema pumzi. Kwa hiyo yani mimi yote kwangu na inabidi niyabebe kwa sababu nimepoteza.
Wewe unahitaji rematch, Mwaigwisa anamhitaji Mfaume.
Mimi kwa mimi ninavyocheza mchezo sichezi mchezo kama vita, kama mchezo kama kisasi. Kama itakubalika rematch nitacheza, kama itokea bondia mwingine nitacheza, sababu ni mchezo sio vita. Kwa hiyo kama yeye atajitamba sana sijajua, lakini sisi kama kujitamba tushajitamba sana, lakini ndio michezo ilivyo, kuna kupigwa na kushinda. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah ala kuli hali, kama nilivyosema mwanzo, mimi ni Muislamu na nashukuru nimetoka mzima kama hivi naongea, kwa sababu kuna wengine michezo hii wanakuta labda wapo hospitali, wapo wapi. Kwa hiyo all in all mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo na nampongeza mpinzani wangu kwa ushindi. Basi
Kwamba mashabiki wako waamini mpinzani wako alikuzidi kila kitu kwenye pambano la leo Itaba.
mimi hajanzidi kitu, simuona kadondoka yeye, nimedondoka mimi. Bahati nzuri tu leo ilikuwa siku yake yeye, kwa sababu huwezi kupinga Mungu alivyopanga, binadamu huwezi kupangua. Kwa hiyo yeye ni bondia mzuri na mimi ni bondia mzuri zaidi yake, nina uzoefu, lakini labda ndo Mungu alimpangia yeye ashinde. Lakini nikisema ujue unapopoteza usema maneno mengi inaonekana hizo sababu mbona umeshindwa kucheza pale kwenye ulingo unakuja kuongea huko. Mimi nampongeza kwa ushindi, nitajipanga kwa pambano lingine lilokuja, kama atakuwa yeye, kama atakuwa mtu mwingine, nitaonesha uwezo wangu, lakini sina haja ya kusema kujitoa kasoro au kusema ni kwa naumwa ni kwa nini. Nampongeza kwa ushindi, aendelee na mazoezi, atafika mbali.
Ulilia sana, ulilia kwa sababu umepoteza pambano ama umewaangusha watu wengi ambao wamekuamini leo?
Nimelia na mengi sana kwa sababu cha kwanza mashabiki wangu, mimi mwenyewe, kikubwa zaidi na mwanangu mmoja wa kiume.
Pole sana Itaba.
Na mwanangu wa kiume.
Pole. Wewe mwanaume, wewe mwanaume.
Zungumza basi neno la faraja kwa mashabiki wako ambao walikuamini.
Umemvunja moyo mwanao ama imekuwaje?
Mimi all in all nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka mzima nini, nitajipanga next time, nitapigana tena, mtaniona.
Pole sana. Pole bro.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.